Mheshimiwa Zuwena Bushiri, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Daraja la Makuruvira ni daraja linalounganisha wilaya ya Simanjiro na wilaya ya Same. Lakini daraja hili limekuwa na changamoto kubwa kwa kuwa wakulima na wafugaji wanashindwa kufanya biashara zao. Je, serikali imejipanga vipi katika kujenga daraja hili ili kuwasaidia wananchi hawa? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kuhusu daraja la Makuruvila ambalo linaunganisha halmashauri ya Simanjiro na Same kwamba ni changamoto na linakwamisha shughuli za kiuchumi kwa wananchi, wakulima na wafugaji, naomba serikali tulichukue hili na tutafanya tathmini kuona uwezekano wa kuweka mpango kwa ajili ya ujenzi au ukarabati wa daraja hilo. Asante.
Waheshimiwa wabunge, maswali mafupi na maswali yasihusishe uchangiaji wa hoja. Maswali mafupi. Mheshimiwa Mathayo David Mathayo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, barabara za milimani zinapowekewa kifusi, mvua inavyonyesha kifusi kinazolewa, kwa hiyo serikali inapoteza fedha nyingi sana. Je, ni lini serikali itaweka zege katika barabara ya Chome, Tae na ya Vumari?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba barabara za milimani kwa kweli tukijenga kwa kifusi mara nyingi baada ya msimu wa mvua barabara zinaharibika kabisa na hivyo thamani ya fedha inapotea, na ndio maana Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA tumefanya tathmini ya aina ya barabara kulingana na hali ya kijiografia ya maeneo husika ikiwemo halmashauri ya Same ambayo ina milima mingi. Na moja ya solution ambayo tumeitafuta Mheshimiwa Spika ni kuanza kujenga barabara hizo kwa kutumia mawe, kwa sababu mara nyingi maeneo yenye miinuko yana mawe pia, lakini pili kutumia zege. Kwa hizi barabara ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja, naomba tuzichukue, tufanye tathmini, halafu tuone uwezekano wa kujenga kwa kiwango cha changarawe. Asante.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mji wa Bunda ni mji unaokua na serikali iliahidi kujenga barabara za mitaa kwa kiwango cha lami. Ni lini sasa serikali mtahakikisha mnajenga kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Barabara za lami katika halmashauri ya mji wa Bunda ni jambo la msingi na serikali ilishaahidi na imeshaanza utekelezaji kwa awamu. Najua kuna barabara za lami pale zinaunganisha mitaa, lakini nafahamu kwamba kuna uhitaji mkubwa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kutafuta fedha ili kuhakikisha kwamba tunajenga barabara za lami kwa kadri ya mahitaji ya mji wa Bunda. Asante sana.
Mheshimiwa Edwin Swalle, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, mji wa Mtwango, jimbo la Lupembe ni eneo ambalo linakuwa kwa kasi sana. Serikali ina mpango gani wa kujenga lami eneo la Mtwango na barabara ya kwenda Ikuna? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la uhitaji wa barabara ya lami katika mji wa Mtwango ambao unaunganisha Ikuna na Mtwango. Ni kweli mji wa Mtwango unakuwa haraka sana, lakini tulishaelekeza meneja wa TARURA kuweka vipaumbele vya ujenzi wa barabara za lami, na katika mashauri zetu zote katika zile fedha za bajeti za TARURA tulielekeza kwamba angalau kuna kipaumbele cha kuanza ujenzi wa barabara za lami. Kwa naomba nisisitize kwamba meneja wa TARURA wilaya ya Njombe asimamie maelekezo hayo, lakini kama fedha ile ya bajeti haitoshelezi afanye tathmini na kuleta ofisi ya Rais TAMISEMI tuweze kuona uwezekano wa kupata fedha nyingine kwa ajili ya kuongeza nguvu ya utekelezaji wa mradi huo. Asante sana.
Mheshimiwa Justin Nyamoga, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Barabara ya kutoka Ilula kwenda Image hadi Ibumu imo katika mpango wa kujengwa lami kupitia mradi wa RISE. Je, ni lini barabara hiyo itaanza kujengwa ili wananchi wapate barabara bora, kwa sababu barabara hiyo sasa hivi iko katika hali mbaya sana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, mpango wa Rais unaendelea kutekelezwa na ni kweli kwamba barabara hii ya Ilula Image lakini na Igumu ambayo ametaja Mheshimiwa mbunge ziko kwenye mpango huu wa Rais. Nimhakikishie kwamba mpango ule unaendelea kutekelezwa na muda utakapofika tuhakikishe kwamba barabara hizo kwa kadri tulivyojipangia mpango kazi zinatekelezwa kwa kiwango hicho ambacho kimepangwa kwenye mpango wetu.